Ni saa 12 zimepita dakika 32, mpenzi mtazamaji. Habari ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya na karibu kwa taarifa za habari ambazo zinakujia moja kwa moja kutoka shirika la Kiswahili la UBC na tunatangaza kutoka mji wa Kampala. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi na nakukaribisha uwe nami kuanzia sasa hadi tamati. Shirika la Mahifu la Uganda limesema kwamba litaendelea kufanya kazi kwa bidii huku likiwarai wananchi kujiunga nao na kuhakikisha kwamba shabaha lao limeendelezwa na kukamilisha mambo yanayohusiana na uchumi au kusaidia wananchi. Haya yamesemwa na washikadau wa shirika hilo huku wakisema kwamba mwaka wa 2025 utakuwa mwaka wa kuchapa kazi na kuendeleza ajenda yao. Hii hapa taarifa kwa undani.
Logic, using logic, means using resources in a frugal, effective and efficient manner. Means making sure that what you do afterwards is effective and logical. So that is the first thing I want to communicate. The second point I want to communicate publicly is that we are not going to lose any of the staff that is critical to the running of this organization. And I'm going to inform you. The third point is that we are not losing any of the functions. The function DDA and UCDA have been dealing in function, some function of quality assurance, some functions of ensuring, but mainly quality assurance. And where they have, and the DDA has also been dealing with this, and maybe development of the value chain of these various commodities, very important. In 1991, when the UCDA Act was first put, I think Uganda was producing 2.8 million bags, 60 kilogram bags of coffee.
Sir, I just wanted to point out a few ongoing activities. We have cotton marketing, it's in progress. We have ginning, we have classing, and then seed processing. And sir, we are aware that interventions to take on staff participating in these activities are ongoing, and we appreciate that because it will ensure continuity. On the procurement side, we have about 3 procurements. 2 of them, the contracts have already been signed, and we are waiting delivery. Then 2 other procurements contracts were not signed because we are waiting for releases in quarter 3. So we'll await your guidance on those 2.
Mmoja wa washauri wa Rais Fiona Barungi ameshtumu vitendo vya unyakuzi wa ardhi, jambo ambalo anasema linaingilia maendeleo ya wananchi na ni kinyume cha sheria. Fiona ameeleza kwamba wale watakaopatikana na vitendo hivyo watakabiliwa na mkono wa polisi ambao unakata kwa uwili na vile vile watakiona cha mtema kuni.
Waliwo abatanakukwatibwa ate nga basula wa muganda wange oyo yennyini eyankuba. Mbe kubanga ndi kuwulira nkyali bubi, sinaakuba bulungi.
Twerwanako. Muwulira? Naye temwerwanako bubi. Mwerwaneko ng'amateeka mugategeera, tuli mabega gammwe, ate eyo fear gye muyina, okwo kutya kwe muyina kwe mpulidde nange.
Temubatiisatiisa. Nze looya tantiisa kasita ozze ng'oli mu mazima. Because looya tasobola kukola kintu otya oli nsiina ssente.
Out recently from the courts, which state that presidential directive have force of law. So these directives now have force of law, and as far as have been given under Article 99, 1, 2, and 3 of the Constitution. So those have made people secure, and we have articulated to the masses. Security on evictions which are there. As we come to 2025, President Museveni is still holding power. He's the one who has provided security. He's going to put in more strength and he will guide us more. And with us, his lieutenant, his foot soldiers there, We are going to work hard to make sure that this thing is the bad history. We are ready to move to the next level. Land issues are stable now. Those Bumulumulu we are going to handle in 2025. President Museveni is akyaliwo nnyo.
Of all the challenges that we have faced in 2024, there are challenges. Once a court is handling a certain case, no one can interfere. So that is one of the land grabbers' tactics that they have decided to use in order to steal people's land. So first of all, I will condemn the lawyers that have supported brokers. Those two people end up supporting the land grabbers. That we have faced is to do with some of the RDCs have not done their right job. Some of the RDCs have managed to fail us in a way that they are not doing the right thing. Usually there is a word that I use that some people are sleeping in offices. Some people are sleeping in offices, they are not doing the right thing.
Is very scarce. The population keeps increasing, yet the land does not increase. So you can see the pressure, land pressure. But I want to say that as a government, as district, we work together with all other stakeholders to ensure that we try as much as possible to minimize. We may not solve them in one day, but we try to minimize the land conflicts, because land conflicts have even broken the families. Land conflicts have even extended up to religious institutions, up to cultural institutions. We even find individuals grabbing church land, mosque land, school land. We have been able, for example, to identify fake land titles.
Wito umetolewa kwa wananchi kujikita kambi au kujiweka bidii katika kudumisha amani na umoja na ushirikiano katika mwaka wa 2025. Haya yamesemwa na viongozi mbalimbali, hasa viongozi wa kidini, huku wakisema kwamba uongozi wa mwaka huu utakuwa ule ambao unaungwa mkono na wananchi na usalama unaanzia kwa mtu binafsi. Hii hapa taarifa kwa makini.
Ndowooza ku Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, n'ekizikiza n'akiyita ekiro, ne buba akawungeezi ne buba enkya, olwo lunaku lutya lumu. Emyaka 1000 byonna mu maaso ga Katonda. Naawe leka ekibadde kizitoye mu maaso go olwaleero Katonda akitwale. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, tuyingira omwaka 2025, mwegendereze gwa tear gas. Amiina. Obwegugungo mubuleke. Amiina. Biseera byaki? Bya tear gas. Haleluya. Accident zigenda kweyongera. Mukama waffe yeebazibwe.
Eggwanga okutambula nga twegendereza, okutambula nga tulaga obutuukirivu, okutambula nga tuli beegendereza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kubanga ayogedde n'agamba nti olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi, nti era ne wabaawo waaliwo mu lubereberye ensi yali njereere nga yeetabuddetabudde n'ekizikiza.
Umesikia basi, usalama wako mwaka huu ni kwako mwenyewe na ujikite katika mkono wa Mungu. Habari zaidi zinasema kwamba malipo ya nguvu za umeme au maarufu kama stima yamepunguzwa kwa asilimia 5.2, asilimia ambayo ni kubwa zaidi tangu malipo hayo yapunguzwe. Haya ni yale ambayo yanalinganishwa na ya mwaka jana ambayo yalikuwa 1.6, kiwango ambacho ni cha juu zaidi tangu malipo hayo kupunguzwa.
These Tariffs represent a weighted average reduction of 5.2%. These tariffs represent a weighted average reduction of 5.2% compared to the tariffs of quarter 4 2024, reducing the cost of delivering electricity services by shillings 155 billion shillings. The notable changes, thank you. The notable changes, last year we reduced the tariff and the computation was about 40 billion shillings. So it's more than 3 times the reduction. The notable changes, the CEO has
Increasing demand of electricity through ensuring that we spread. If we increase the demand of electricity, then we spread the fixed costs that we incur as a sector over many consumers, and therefore naturally we bring down the tariff.
Have been defaulting on payments, and the president gave a directive not to switch off hospitals. But the collector needs this money. You know, the barracks, police. How do you switch off police? How? How do we switch off UPDF? How do we switch off those important public institutions? So we hope that this time round, those institutions will pay us now that we are reducing the cost of power. So congratulations.
Mpenzi mtazamaji, mimi nitameza kopo la maziwa. Wewe tulie tu, tunaendelea kukujia moja kwa moja kutoka shirika la UBC kituo nambari 1 kinachokupa habari hii katika lugha ya Kiswahili, na tutatangaza kutoka jiji la Kampala. Nikirudi tarudi na habari zaidi. Karibu tuendelee kukufahamisha, tunakujia kutoka UBC kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili na tunatangaza kutoka jiji la Kampala. Polisi imeanza uchunguzi kuhusu vita baina ya Pius Mayanja maarufu kama Pallaso na Mulwana Patrick maarufu kama Alien Skin, vita ambavyo wanasema vinachochea uhasama baina yao. Polisi wamesema kwamba punde tu uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa na watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua hizo.
We are aware of what the damage that happened at Makindye, where Pallaso went and destroyed two motor vehicles of Alien Skin and the windows of the house. So we are aware, but this is as a result of yesterday, where Pallaso and Alien Skin were invited to go and perform in a show in Buloba at Forex Pub Park. And when Pallaso was on the stage performing, Alien Skin also arrived with his group. And in that process, nowadays young boys and young musicians have what they call freestyle. He started throwing words That either annoyed the boys of Alien Skin and attacked him on stage. But for him, he didn't report anywhere. He just went to Makindye at night and attacked them. And he beat up some people. Today again in the morning, he went back, and that's when he damaged the vehicles and the windows of the house. But we were informed when they were there and we responded. When we reached, I think they were tipped that police is coming, and they took off. So we advised Alien Skin to register a case, which we have registered, a case of malicious damage, and they alleged that the boys also took some things, a case of aggravated robbery. So that investigations are ongoing.
Yaliyo na mwanzo au kilicho na mwanzo, mpenzi mtazamaji, kina mwisho. Tunaomba wahusika ambao wanahusishwa kwenye mahojiano hayo ya vita waweze kupunguza na tuwe na mambo ambayo ni ya maelewano zaidi bila kuzua vita vyovyote baina ya wafuasi. Ni hayo tu kwa leo. Waswahili wanasema kwamba mwenzako akinyolewa chako tia maji, mwenzako akinyolewa chako tia maji. Ni hayo tu, hadi hapo kesho. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi, alamuziki.
UBC, inspiring Uganda. This week on UBC.
This project we.